Tulipokuwa tukiandaa makala haya, kuna mengi hatungeweza kuyaweka, lakini tuliona ni vyema kutoa tahadhari kwa wazazi, kwani ni mengi yalisemwa kutokana na vitendo vya wafanyikazi, na ndiposa tukauliza maswali kadhaa kuhusiana na hayo.
Baadhi ya wasichana ambao tunafanya kazi ya nyumba, unapata msichana anachukua mtoto kijana, sana sana wanatumia watoto vijana, anachukua mtoto anamshika sehemu zake za nyeti, ile sio kushika tu, ni ile kufinya kila wakati, kila wakati anaifinya. Si kwamba eti ana nia zingine, ni ile kuharibu huyo mtoto. Wakati atakuwa mtu mzima, hatakuwa mzazi, atakuwa amemharibu kabisa. My neighbor, mahali ambapo nilikuwa nafanya runda, kuna msichana hiyo yenye nakwambia hasira inakuja mpaka unaweza chukua mtoto mwingize. I think hiyo ni kitu ambayo hata ilikuwa kwa runinga, mtoto alifungiwa kwa freezer. Kama mlikuwa kwa runinga mkayasikia na kuona, msichana alikuwa anamistreatiwa na huyo mama ni wa nje. Msichana akawa amevumilia muda mrefu. Alifika mahali si hatujui, unajua tukikuja tukuambiwa jioni msichana kama alishaenda, mtoto alikuwa kwa fridge na amesha kufa kwa hawezi survive. Obviously hawezi survive not unless kama mtu alikuwa karibu amuokoe. Mtoto kijana akiwa umri wa miaka 5, hiyo inakuwa si kwamba anamtesa mtoto, ni ile kufungiwa. Kuna wale wasichana wadogo wako adolescence, tumesikia mengi kuwahusu mtoto. Sasa tunajua kama hatoki, hawezi toka, anamaliza mwezi ama miezi 6 ndiye atapewa lifu aende nyumbani. Utapata kale kijana kadogo anajaribu kukatumia kama mume.
Naam, basi tahadhari kwa wazazi. Mtazamaji, endelea kutuma maoni yako kuhusiana na makala ambayo tumeweza kuangazia tabia ya baadhi ya vijakazi kule nyumbani wakiwatesa watoto wao katika nambari 8040, na tutaweza kusoma maoni yenu kabla ya kutamatisha taarifa za KTN leo Jumamosi. Kwenye taarifa za siasa, mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto na makamu wa rais Kalonzo Musyoka wangali kwenye mahesabu, kwani walikutana tena leo katika zile harakati za kumrejesha Kalonzo katika muungano wa G7. Mkutano wa leo pale walipomtembelea mzee Isaiah Sang ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Wakalenjin, ndio watatu mfululizo unaosemekana ni wa kumshawishi Kalonzo kuungana tena na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Kalonzo anasemekana ametengewa wadhifa wa spika au kiongozi wa chama chenye wabunge wengi iwapo ataridhia. Huyu hapa Frank Otieno na taarifa hii na nyingine katika ulingo wa siasa.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka hajakata tamaa na nia ya kutaka kuunda serikali ijayo baada ya Rais Mwai Kibaki kustaafu. Vivyo hivyo mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto. Wawili hao waliongozwa na msemo wa jungu kuu halikosi ukoko na kumtembelea mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Wakalenjin Isaiah Sang kutafuta ushauri wake.
Thankful to God that he's looking well already. So that's why we've come with our brothers here.
We wish him quick recovery so that he can continue to steer and provide leadership for the community as we engage in the dispensation that is before us and as we go forward.
Waziri Mkuu Raila Odinga naye ametuzwa shahada ya uongozi bora na chuo kikuu cha Limkokwing jijini Kuala Lumpur, Malaysia. Raila anayejiandaa kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao alielezwa na chuo hicho kwamba juhudi zake za kuhudumia jamii kwa ujasiri zimetambuliwa nchini Malaysia na ndiposa akatambuliwa na taasisi hiyo ya elimu ya juu.
It is with honor, pride and humility that I accept this honorary doctorate of leadership in societal development from the Limkokwing University in Malaysia.
Kwingineko, viongozi wa chama cha Wiper, Waziri Mutula Kilonzo na Johnson Muthama wamemtaka naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta kuwapisha viongozi wengine kuwania urais katika muungano wa G7. Wawili hao waliokuwa wakizungumza katika chuo cha ualimu cha Kibabii huko Bungoma wamemsuta Uhuru kwa kimtaja kwamba yeye ni kiongozi asiyetambua vipaji vya viongozi wengine, wakisema kwamba urais unapaswa kuchukuliwa na jamii ambayo haijawahi kupata kiti cha Ikulu.
Mimi nashangaa kuona ndugu yangu Uhuru Kenyatta hata hana aibu ya kusema kwamba watu wao sasa waweke kura yao wapeleke pembe ingine ya Kenya. Ni wao wanataka wapewe tu wakae nayo.
We umekula mara mbili bwana, siongoje mimi nipate nusu eh? Kama we umekula mara mbili, ngoja hapo kando. Wewe kubali uwe vice president au uwe speaker au uwe kitu kama hicho, lakini huu rais uende kila nyumba. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu kina mama wa Kenya wote wana matiti mawili na watoto wetu wote ni sawa. We are a political party that looks for stability for Kenya. Na wakicheza na sisi tutaweka hata, unajua hata tinga haina windscreen. Mimi Mutula naweza tafuta windscreen nikaweka na nibandike wiper hapo. Walime.
Hayo yakijiri, Uhuru Kenyatta alianzisha kampeni za siku mbili katika kaunti ya Isiolo ambako ameandamana na wabunge kadhaa na kuhutubia mikutano ya hadhara huko Merti na Isiolo mjini.
Mimi nawaambia hivi, kuna demokrasia Kenya. Kila mtu sasa aende akajitafutie kura. Sisi kama watu ya TNA tunaingia uwanja kujitafutia kura zetu. Wananchi wataamua, na hiyo maneno ishie hapo.
Katika kaunti ya Kakamega, mgombeaji wa urais Peter Kenneth alipeleka kampeni zake katika eneo la Khwisero. Kenneth alisema miungano inaundwa kwa sasa ni ya kuendeleza chuki na ukabila dhidi ya jamii nyinginezo na kuwataka wapiga kura kuwa macho.
Kama unataka mtu ambaye atakufanyia kazi wewe kama mwananchi wa kawaida, kama unataka kiongozi ana mapenzi ya watu wa Kenya, kama unataka kiongozi ana maono, Peter Kenneth will be number one.
Na naibu waziri wa michezo Kabando wa Kabando ameelezea shauku yake kuhusu uwezo wa mahakama ya Kenya kubaini iwapo naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto watakubaliwa kuwania urais, huku akisema kuwa mahakama ya Kenya haitakuwa na usawa na haki.
Wasidhubutu kufanya any ruling or judgment ambayo itasema Uhuru hasimami, Raila atasimama. Wataongoza Kenya gani?
Frank Otieno, KTN Leo Jumamosi.